Sasa nikamwambia Zulfa kwamba sema Mama Salma, ile hela tunao, si ndio? Inabidi tufanyeje? Tumwage lenta. Umeona eh?
Mm.
Nikamwambia Shebi, hamna shida mume wangu, wewe mwaga lenta, si ndio?
Mm.
Tuangalie utaratibu mwingine. Umeona eh?
Ndio.
Hapo tayari pikipiki tayari naendesha mimi na saluni kuna mtu mwingine.
Mm.
Umeona? Kweli nyumba imesha kwenye lenta. Sasa cha ajabu ile sehemu nilikuwa naishi, si ndio?
Mm.
Umeona kwa tabia moja ambayo ni ya mchezo sana.
Mm.
Umeona? Mimi nipo kazini. Umeona?
Mm.
Sasa mke wangu sometimes haenda bafuni. Sasa yule mtoto wa mwenye nyumba, si ndio? Ile mwanamke anapoenda bafuni, sasa acha mlango wazi anapoenda kuoga.
Ndio.
Umeona? Yule mtoto mwenye nyumba afika ndani, si ndio? Kama nilivyokusema kwamba mimi nilikuwa na tabia moja ya kununua mchele wa jumla kama kilo 20 au kilo 10 naweka ndani.
Mm.
Au sukari au nini. Umeona? Sasa yule mtoto mwenye nyumba, si ndio? Anafika pale nyumbani, si ndio? Anaambia kwamba huyu mwanamke, si ndio? Kaenda kuoga, mlango kacha wazi, anaingia ndani, anachota nini? Anachota mchele.
Nachota mchele.
Umeona? Sasa mimi, si ndio? Nikawa sina hili wala lile, umeona?
Wali.
Na pia sifuatilii.
Sauti kidogo, punguza sauti.
Umeona? Na pia fanyeje?
Mm. Mm.
Sifuatilii.
Kata tu kata.
Niko tu nyumbani, si ndio? Mwanamke ananiambia, bwana, ni moja mbili tatu, umeona?
Tatu.
Kuna shida gani?
Mm.
Umeona? Sasa bwana, leo mimi nimeingia wapi? Bafuni kwenda kuoga. Umeona?
Eh.
Anashangaa nini? Nimerudi ndani, si ndio?
Mm.
Mchele ulivyokuwa, si ndio? Na saizi ni tofauti.
Tofauti. Mm.
Kaambia bwana, hao tuache sababu huu nini? Huu ni mji wa mtu. Umeona? Kweli mimi nikaa sina ile wala lile, asubuhi kama kawaida. Naenda kwa kazi yangu. Umeona? Nikurudi maisha vizuri tena familia yangu.
Mm.
Tena maisha masafi, maisha la, maisha endelea safi kama kawaida. Tena tuishi kwa amani.
Mm.
Umeona? Kweli bwana, baada ya wiki moja kuisha, si ndio? Hiyo siku mimi nilikuwa na tabia moja kwamba mchana lazima nile nyumbani. Nenda na pikipiki yangu, nafika nyumbani nakula, narudi naendelea nini na shughuli zangu.
Ah. Kazi.
Siku hiyo nimeenda nyumbani mchana. Umeona?
Mm.
Nafika zangu nyumbani pale kama kawaida, nikala msosi. Baadaye mke wangu akaniambia, sasa baba Love. Sasa baba Salma, kuna shida moja.
Mm.
Nikamwambia shida gani? Mimi nataka kwamba niende wapi? Niende nyumbani. Nikamwambia nyumbani.
Hapo mlikuwa mmeshama kule juu.
Bado tuko kule juu.
Mm.
Nikamwambia nyumbani. Umeona? Nikamwambia basi hamna shida, naomba nifanyeje?
Mm.
Nikusindikize.
Mm.
Umeona? Amejiandaa nini fresh fresh. Mlango sikufunga. Umeona? Nikaa nifanyeje? Nimemsindikiza nani? Mke wangu ambao ni Zulfa.
Mm.
Umeona? Nikamsindikiza paka jirani, nikasema sababu mlango sijafunga, leo nataka tuone nini? Tuone mwezi wetu. Umeona? Sababu wewe ukiwa hapo nyumbani, si ndio? Ukikwenda bafuni vitu vinaibiwa. Na mimi leo nataka nifanyeje? Nione.
Nione.
Nikamsikiza, sikufisha mbali. Umeona? Nikaa nimerudi. Huwezi amini. Umeona?
Ndio.
Yaani nafika nyumbani, si ndio? Naingia ndani. Umeona?
Mm.
Naingia ndani. Yaani mlango wa nje, sababu ile nyumba ilikuwa ina vyumba vya ndani. Kwa hiyo mlango wa nje. Nafungua mlango wa nje ule. Shangaa mtu anatoka ndani mwangu mle, ambaye ni mtoto wa pale. Nikamwambia, na wewe vipi? Kuna shida gani?
Mm.
Umeona? Humu unaishi? Hapana, naomba si yaishe, si nini, simwambie mtu yeyote. Kumbe sisi kila siku tunaibiwa vitu ndani. Si ndio? Labda tunasikia kwamba kuna watu ambao na magari sisi hatupo, au ni imani ambao ni potofu.
Mm.
Umeona? Sasa leo wewe nakuta una bakuli la mchele, huu mchele unapeleka wapi? Kama una shida si bora uombe.
Eh.
Umeona? Baba Salma, nisamee, usomee kaka, sio nini? Nikamwambia basi mimi hayo ya maisha.
Mm.
Umeona? Sasa mimi bado nilikuwa naumia nini? Naumia moyoni. Kwamba nikamwambia mke wangu, si ndio?
Mm.
Itakuwa ni kesi. Umeona? Najua labda huyu nani? Huyu ni wala wangu.
Eh.
Umeona? Mimi nikamfuata nani? Kaka mtu. Umeona? Kaka mtu nikamwambia bwana, hapa kuna moja mbili tatu. Umeona? Hii tabia mimi fanyeje? Hii sielewi. Umeona? Mara ya kwanza mdogo wako mke wangu kaenda bafuni kuoga, si ndio? Ameingia ndani anachota nini? Anachota chakula, anapeleka kwako huko. Na mimi leo hii tena mara ya pili nimemfumania, kuna nini? Umeona? Akamwambia Shebi, awe fanyeje? Hao yaishe, mimi nitamwita dogo nimkalishe.
Mm.
Kweli wife sikumwambia lolote kinachoendelea. Mimi kama nipote fanyeje? Yameisha kama vile mwanaume nishaomba mwanaume mwenzangu, akasema kwamba atamwambia ndugu yake, mambo fanyeje?
Mpotezea. Yaishe.
Mambo ataisha. Umeona kweli? Nikakaa Kama kawaida yangu, asubuhi nenda zangu na pikipiki yangu, saluni kama kawaida, umeona? Maisha yanaendelea hivyo hivyo.
Ndio.
Umeona? Baada ya siku, ndani ya wiki moja, nashangaa mwanamke ananipigia simu.
Mm.
Ase, Baba Salma, mwanao kachoma moto. Nani? Salma na nani? Na Vero. Wapi? Kwenye mkono. Shida ni nini?
Mm.
Kaambia mimi sijui. Umeona?
Ndio.
Kweli mimi nikaja kwa hasira. Umeona? Mpaka sehemu nayoishi.
Mm.
Umeona? Kumbuka kweli mtoto kavimba kama vile kwenye mkono maji maji yale, unajua mtu anaungua na moto. Kama vile maji maji yamefanyaje? Yametuna.
Mm.
Umeona? Bwana, nani tena kamchoma? Umeona? Ile binti nikamuuliza kwamba wewe ndio umemchoma. Binti akakataa kwamba kwa chezea moto na mtoto mwenzie sio nini sio nini. Nikajua kumbe shida ni nini? Ni hivi. Hapa cha msingi mwambie tufanyeje? Ama zikafanyeje? Tuame. Umeona? Kweli nikamwambia mke wangu, sasa hizi tuishi chumba kimoja, si ndio?
Mm.
Umeona, na vitu sasa hizi ndani vimekuwa ni vingi. Cha msingi hebu tafute sehemu nyingine tufanyeje?
Twa.
Tuame.
Ah.
Umeona? Kweli baba lao kweli baba Salma. Umeona?
Mm.
Kama umeamua hivyo, si ndio? Ni jambo la nini? Jambo la msingi, hapa tuame. Mwisho wa siku hapa, si ndio? Tuweze kukosa hata nini? Hata sumu kwenye maji au kwenye chakula. Akaambia sasa mimi, si ndio? Sasa wa nini? Hapa nataka tufanyeje? Tuame.
Mm.
Umeona? Nikaa nimamia mtaa mmoja unaitwa Bwiru.
Mm.
Umeona? Nikaa nimazangu zangu wapi? Bwiru. Umeona? Pesa zangu Bwiru nini? Chumba shilingi ngapi? Nikamwambia kwamba hiki chumba laki na ngapi? 150,000, ambacho ni chumba kimoja na sebule.
Mm.
Umeona? Tena Mungu akasaidia kwamba niko mazingira karibu ambayo nafanyia nini? Shughuli zangu.
Nafanya kazi. Eh.
Sasa tena hapa saa hizi, si ndio?
Shughuli za uzalishaji.
Na uwezo, si ndio?
Eh.
Wafanya kazi hata mpaka saa 6, saa 7. Najua kwamba mazingira haya ndio nafanyia kazi, mazingira haya ndio nafanyaje?
Mm.
Nenda kupumzika.
Unaishi.
Kweli bwana, maisha yakaendelea kuwa mazuri, mazuri, mazuri.
Mm.
Umeona? Hivyo hivyo tumeishi pale. Baada ya Mungu kusaidia, nikawa nipata mtu mmoja ambaye ni abiria wangu kabisa wa karibu, tena wa karibu sana. Umeona?
Ni abiria mteja wa pikipiki.
Mteja wa pikipiki.
Ah.
Umeona? Yule jamaa akaniambia kwamba, "Oh, Shabani, wewe unakuwa bwana ni kijana ambaye ni mwaminifu sana.
Mm.
Tena sana. Umeona? Unaweza kuwa na milioni 1, si ndio?
Mm.
Na mimi nikuongezee milioni 1, si ndio? Ununue pikipiki ya pili. Umeona? Baba saa hizi, si ndio? Siko vizuri. Umeona? Labda univumilie, baada ya muda nikuwa vizuri, tufanyeje? Nitakwambia.
Mm.
Umeona? Kaambia basi poa. Umeona? Kweli jamaa aliniamini sana. Tena kuniamini sana. Mpaka alikuwa akisafiri, anaenda mambo yake, anachia mji wake, si ndio? Anakuja akisafiri, akiondoka, anakuja nyumba iko vizuri.
Mm.
Umeona? Mimi hapo naendelea na mambo yangu ya pikipiki. Umeona? Na saluni kama kawaida inaendelea.
Mm.
Umeona? Baada ya muda ya yule saluni akawa eleweki. Umeona? Kabisa saluni fanyeje? Saluni niifunge.
Uifunge. Eh.
Ili nionyeshe kitu kimoja ambacho najua kwamba hii kitu, si ndio? Mimi nitapambana nacho. Ambacho ni cha kwangu mimi kama mimi, si ndio? Na mimi ndio dereva, nafanya mimi kama mimi.
Unakifanya mwenyewe.
Na kipato ambacho ninachokipata, si ndio? Kitasaidia mimi pamoja na nini? Na familia yangu.
Mm.
Umeona? Kweli bwana, nikapambana. Maisha mazuri tu yani. Umeona? Unakuja nyumbani, mama watoto, mama vipi, safi. Yaani furaha kama yote.
Mm.
Umeona?
Ndio.
Maisha yanaendelea.
Mm.
Niko mazingira ya Bwiru hayo. Umeona? Baadaye nikawa nipata kabla 900,000. Umeona? Ikapelea laki hiyo.
100,000.
100,000 ikamiki nini?
Milioni.
Milioni. Hapo tayari saluni shafunga.
Mm.
Tayari na nini? Na pikipiki hiyo moja.
Ah.
Umeona? Sasa jamaa shamba kwamba si ndio? Kwamba niongezee milioni 1, yani niongezee milioni 1 ni nini? Ninunue pikipiki itakuwa na nini?
Pikipiki.
Taratibu. Umeona? Nikamwambia mke wangu, "Wa Zulfe, hapa unaweza kuwa na 100,000 unisaidie ili tuongezee tuongezee pikipiki nyingine mpya."
Mm.
Nikamwambia mume wangu, acha mimi niende nyumbani nijaribu kumkopa nani? Kumkopa baba.
Mm.
Umeona? Sema kwamba nini? Haina shida. Umeona?
Ndio.
Kweli mtoto wa watu akusita, akaenda kwao akaongea na wazee wake, kweli hiyo 100,000 ikawa imepatikana. Umeona? Ilikuwa ni siku ya Jumapili. Umeona?
Mm.
100,000 ikawa imepatikana, nikawa milioni 1. Nikampigia simu abiria wangu, bwana tayari hiyo pesa nimeipata. Hiyo jamaa alikuwa anafanya kazi Pan International pale.
Mm.
Umeona? Tayari hiyo milioni 1 nishaipata.
Kwa tufanyaje? Kama dogo, cha msingi tunaona kesho asubuhi. Kweli mimi siku sita tukalala hapa kakucha. Umeona? Asubuhi nikaamkia kwa jamaa. Baza, hii hela hii hapa ambayo niambia kwamba nitafute kiasi fulani ili niongezee kwamba nifanyaje nichukue pikipiki nyingine.
Mm.
Ah, dogo, naomba hiyo hela. Nikanimpa nini? Ile pesa. Kweli baza akaondoka akaenda kazini.
Mm.
Imefika mida ya saa 9 mchana.
Mm.
Yule baza akanipigia simu. Dogo, uko wapi? Nikamwambia niko Bwiru.
Mm.
Umeona? Hebu naomba uje wapi? Uje mjini. Nikamwambia mke wangu.
Mm.
Umeona? Azurfe, nimepigiwa simu kwamba ile hela tayari nishampa baza asubuhi. Ananiambia kwamba si ndio? Sasa hizi niende wapi? Niende mjini.
Ah.
Sijajua ananitia nini? Ananitia nini? Nikawa nimemchukua kijana mmoja wa mtani pale. Na yeye pia wa zamani.
Mm.
Umeona? Bwana, naona nipeleke paka wapi? Paka kuna Bwiru.
Mm.
Kweli kijana yule kusita, akapeleka kuna Bwiru, akaniacha kuna Bwiru. Yeye akarudi na nini? Apipika. Nikamwambia bwana, wewe endelea kufanya kazi, mimi naenda wapi? Naenda mjini. Sikutaka nimwambie kwamba naenda mjini kufanya nini.
Mm.
Umeona? Mimi nikapanda rahisi, nikaenda mpaka mjini.
Ndio.
Kufika mjini, jamaa pa kwenye ofisi yake. Kufika kwenye ofisi yake akanichukua.
Mhm.
Akaenda benki. Umeona?
Mm.
Akatoa hela. Hela kunipa keshi. Nikaenda pa kwenye mazingira ya pikipiki yeye. Akaulizia bei ya pikipiki nini, si ndio?
Ah.
Akaridhika na pikipiki aina ya Sanya.
Ndio, ndio.
Ehe, hii shilingi ngapi? Akaona kwamba hii 200,100. Umeona? 200,100. Pamoja na bima.
Mm.
Basi akalipia. Kwa hiyo mwenye pikipiki mpe kadi na pikipiki huyu hapa. Umeona? Kwa hiyo akafanya usajili wote wa bima nini kila kitu. Nipewa nini? Nipewa pikipiki yangu, nikawa nimerudi mazingira ya sehemu naoishi.
Unaishi. Mm.
Umeona? Nimefika mida ya saa 1, yule jamaa akanipigia simu. Bwana, leta hiyo kadi nikae nayo. Umeona? Endapo utakuwa unaisha taratibu kumeza nani yako, si ndio? Utachukua nini? Kadi yako. Na mimi siku sita sababu pikipiki naifanyia kazi.
Mm.
Umeona?
Na unamwamini pia.
Na mimi pia namwamini, na pia ananiamini.
Mm.
Umeona? Ile pikipiki nikawa nimempa mtu mwingine ile ya zamani. Sasa kwa mimi nikatumia nini? Natumia mpya.
Mm.
Kweli bwana, maisha yakaendelea kuwa mazuri. Umeona? Napata hela safi, umeona, kwa mwezi pikipiki mbili hapo. Umeona? Huku nakusanya, huku nakusanya, napata hela nyingi kishenzi zaidi ya 500,000, 600,000.
Mm. Mm.
Umeona? Ndani ya pikipiki mbili za hapo. Kweli maisha yakawa safi, nyumbani furaha na familia.
Mm.
Umeona? Yaani maisha yanaenda mazuri kabisa, ni huwezi amini jamaa wangu. Umeona?
Mm.
Kweli bwana, tukaenda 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 hivyo hivyo. Mimi na mke wangu tunaishi vizuri mno. Umeona? Tena kwa amani sana.
Ndio.
Umeona? Sasa
Mm.
baada ya muda ile pikipiki moja nikasema bwana, hii pikipiki moja huyu jamaa upande wa hesabu anasumbua.
Mm.
Umeona? Je, mama tufanyeje? Tuuze hii moja tumpunguzie huyu jamaa hela yake au tuuze hii moja, si ndio?
Mm.
Tumalizie kwa nyumba yetu kule. Umeona? Sema hapa cha msingi, si ndio? Uze hii moja, si ndio? Tumalizie nini?
Nyumba kule.
Tumalizie nyumba.
Mm.
Umeona? Na kweli nikataka kwamba niuze.
Mm.
Umeona? Ila baadaye nikasema hapana. Umeona?
Mm.
Sasa jamaa aende fanya nini? Kufanya kazi.
Mm.
Umeona? Kweli bwana, maisha yakawa hivyo hivyo, sikuuza kabisa. Sababu nilisema kwamba tena nikiuza mweze kwa nyumba baadaye ikitokea na kutokea inakuaje? Haona pa kushika na bado anadaiwa hela. Umeona? Hiyo haina nini? Haina maana.
Haina maana.
Hebu tufanye tuache.
Mm.
Sasa hapo na sijui ni shetani, sijui ni nini. Umeona? Hiyo siku ilikuwa majira ya saa 2 asubuhi. Napigiwa simu. Bwana, huko kwako kuna mtu ameingia kwa nini? Kwenye mpaka wako. Umeona? Ambao Igoma kule Kishiri.
Uliponunua kiwanja sasa.
Niko na kiwanja. Kwa mtu kaingia nini? Kwenye mpaka wako. Hivi unaweza ukaja? Umeona?
Mm.
Kaambia mama, hebu twende. Ambaye ni Zuu. Ambaye mama Salma.
Mm. Mke wako Zufa.
Zulfa.
Bizufa.
Bi Zulfa.
Mm.
Umeona? Kabidi bwana tuondoke mpaka kule site.
Site ya.
Nikafika kule site, najua aliniuzia, akamwambia mama, huo mpaka ule ulimpimia ni wapi hadi wapi? Sasa bwana kaingia kwa huyu ndio ana makosa. Cha msingi hapa nyinyi kama wanaume jambo fanyeje la kuelewana, sababu wewe hapa ni na hapa ni kwako na yeye hapa ni kwako, sababu hivi vyote mimi ni viwanja vyangu, sababu ndio nifanyeje nimewauzia nyinyi.
Nauzia.
Umeona?
Ndio.
Kweli bwana, tulikuwa tumeongea haya mambo, si ndio? Tulikuwa tumemaliza. Umeona? Nikarudi na mke wangu, baadaye nikapigiwa simu na bosi wangu huyo ambaye aliniongezea hela ya kununua pikipiki.
Hiyo milioni 1.
Milioni 1. Bwana Shabani, takiwa upite hapo Kimba polisi, Kimba sokoni hapo, si ndio? Nichukue nyama kilo 1. Umeona? Hiyo majira saa 12 jioni. Nyama kilo 1. Nikamwambia basi hamna nini? Hamna shida. Nikapita na mke wangu fresh pale hadi pale sokoni nikachukua nyama. Nikamwambia mama, je, itafanyaje? Umeona? Chukua hata maziwa if you want hata chai nini fresh. Nikamwambia sawa baba, hamna shida. Hamna shida.
Basalma.
Baba Salma, umeona? Ama nini? Hamna shida. Kweli? Zangu maziwa lita 1. Umeona? Na nyama bosi wangu. Mpaka sehemu nayoishi. Kafika sehemu nayoishi nini fresh. Nikatoa nikamwacha mke wangu.
Kwani yule samani yule alikuwa ni bosi wako, yani kwa maana amekuajiri au ilikuwa ni kama mtu umeingia ubia fulani?
Yule pale ni kama vile mimi kwamba nije niombe zamana kwako. Alafu pia ni abiria wangu. Unajua siku zote abiria wako unayembeba huyo ni bosi wako.
Mteja wako. Sasa pale kwenye milioni 1. Maana alikuongezea milioni 1 na 100,000.
Na 100,000 ndio.
Pikipiki mkanunua milioni 2 na 100,000.
Na 100,000.
Ina maana yani ulikuwa hauna riba yote unamrudishia?
Hapana. Yaani yeye ni kama vile alikuwa anasaidia mimi nini?
Alijitolea.
Maisha. Na pia ile pikipiki ya kwanza alikuwa hajui kama ni ya kwangu, alikuwa hajui kama nifanyeje? Nimeajiriwa.
Sawa, endelea.
Umeona?
Ndio.
Sasa niko na mboga yake na pia na maziwa yangu na mke wangu. Umeona? Mpaka nyumbani nikanimshia mke wangu pale, nikamwacha nikamwambia maziwa hapa nifanyeje? Kachemshe, acha nipekee. Huyu jamaa nini? Mboga yake. Kweli nikamchukua ile mboga nikampeka jamaa. Umeona? Mpaka kwake. Shilingi ngapi? Nikamwambia 6,000. Na usafiri 2,000. Kwa hiyo shilingi ngapi? 8,000. Kaka mfukoni. Sikuenda tena kwa kijiweni. Nikaja direct mpaka kwangu. Umeona? Sasa mama anambia, sasa Baba Salma, leo tunakula nini? Umeona? Kaambia mimi nataka ugali na nini? Ugali na furu. Umeona? Kaambia sasa Baba Salma, leo tufanyeje? Tunywe chai na nini? Na mkate. Umeona? Kaambia mimi usiku.
Usiku.
Kaambia mkate. Sasa yani mimi usiku ninywe chai na mkate. Hiyo haiwezekani. Wewe kama kuna chai na mkate, wewe maziwa hapo, na sukari simo ndani. Umeona? Na mkate hauna, nitakununulia mkate. Ile mimi nitanunua furu. Utakuja nipikie ugali. Umeona? Hamna shida. Mimi nikawa nimeondoka. Umeona? Nikarudi mtaani tena. Nilifika mtaani nikachukua zangu furu. Umeona? Nikarudi zangu nyumbani. Pikipiki ikawa imepaki, nikaingia ndani. Bwana, nimeingia ndani kama sijala. Mama Salma ananiambia, Shabani, nenda kaoge. Kaambia, hebu acha nile kwanza, si ndio? Ndio tunafanyaje? Tenda kuoga. Umeona? Kweli bwana. Akawa muelewa. Umeona? Akatengeneza chakula, nikala. Amaliza kula. Wazo sana wa kuoga kwangu alipo. Umeelewa? Wazo wa kuoga kwangu alipo. Wewe zami jamaa wangu. Nikakaa kwenye kochi pale naangalia TV. Umeona? Maisha mazuri yani babwe acha. Umeona? Nikakaa kwenye kochi pale naangalia zangu TV, alafu mwanamke ananiambia kwamba nende nikaoge. Umeona? Alafu sasa kuoga, si ndio? Mimi sita. Yani leo imekuwa ni nzito sana. Umeona, nenda kaoge. Nikamwambia bwana, naomba usinisumbue, naomba uniache yani. Umeona? Sitaki kufanyaje? Sitaki kuoga. Leo naomba nale hivi hivi. La sivyo za kupiga. Alijua ni masiala. Umeona, mimi nikaamka sebleni, yeye mwenyewe sebleni pale angalia zake TV, mimi nikaenda chumbani moja kwa moja, kiingia kitandani. Umeona? Nikafanyaje? Nimepumzika. Mara yeye akaamka tena. Bwana kaoge, nikamwambia takupiga, naomba uniache. Umeona? Haelewi. Naomba uniache, takupiga. Umeona? Akuelewa kweli. Baadaye akakaa mwenyewe akafikiria, akaniacha.
Sasa bwana Shaban, kwa nini ulikuwa unafanya hivyo?
Ndio.
Kwa nini ulikuwa unatumia kauli kama hizo?
Hapana, unajua yani leo ilikuwa ni nzito
Kwamba nitakupiga maana ni kwenda kuoga.
kwenda kuoga.
Sikujua ni kwa nini yani. Na sio kawaida yangu yani.
Na sio kawaida yako. Ah.
Umeona? Yaani
Kwa hata ile kumjibu maanake kuna kama kitu kwa kinakusukuma.
ehe, umeona?
Eh.
Yaani sio kawaida yangu. Sababu mimi ninapofika nyumbani nitoa shughuli zangu lazima nilikuwa niingie bafuni nioge ndio muda wa kula ufanyeje uendelee.
Eh.
Lakini siku hiyo ilikuwa sio kawaida yangu.
Mm.
Na sema tu tuko ni mbali ile jasho nini, lakini siku ni goma kwenda kuoga.
Mm.
Umeelewa? Sasa akifika kitandani kaoge, nikamwambia bwana sitaki, nitakupiga.
Mm.
Umeona? Mwanamke kweli baadaye akaenda akafunga mlango. Akapanda kitandani kuja kulala.
Mm.
Umeona? Dakika 5 ni nyingi jamangu.
Mm.
Umeona? Baba Salma, nimezidiwa.
Mm.
Kaambia umezidiwa? Hivi tena sasa umezidiwa tena? Unaumwa? Nikupeleke hospitali?
Yaani kazidiwa kwamba alikuwa anaumwa kabla au alikuwa haumwi kitu chochote?
Ya, alikuwa haumwi kitu chochote, ghafla tu yani.
Yaani ilitokea ghafla tu. Eh.
Kwamba nimezidiwa. Umeona?
Mm.
Kwamba umezidiwa? Nikupeleke hospitali? Hapana. Nasema kuna nini?
Mm.
Umeona? Kuna nini? Kweli bwana, baada ya dakika 2 3 nyingi sana, unaona mwenzangu akaamka kwenye kitanda kwamba anataka kutapika.
Mm. Mm.
Kwambia bwana, unataka kutapika? Sasa ile kwamba niende kwenye beseni, sababu beseni la mtoto la Salma huwa liko kwenye uvungu wa nini? Wa kitanda.
Wa kitanda ya.
Kwamba nichukue beseni, si ndio? Nimpe atapike kwenye nini? Kwenye beseni.
Hapo mtoto alikuwa na umri gani?
Mtoto ana miaka 4 5 kabisa.
Mm. Alikuwa hajafika miaka 4.
4.
Ah, okay. Mm.
Kwamba labda nitoe beseni ili atapike kwenye nini? Kwenye beseni.
Nimesema. Mm.
Ili kwamba najitahidi kwamba niamke na mimi nitoe beseni. Naona mwenzangu mkono huu umekakamaa.
Mm.
Umeona? Ni kama vile mtu kapigwa stroke.
Kama kaparalyze yani.
Umeona? Kaparalyze yani mkono.
Ah.
Umeona? Afu meno kabana. Mtu anakoroma. Sema nini? Mama fulani kimya, mama fulani kimya. Nikishika mkono huu.
Masalma sasa.
Mama Salma kimya, Mama Salma kimya.
Mm.
Shika mkono, mkono ukakamaa. Sema sasa hapa nafanyaje?
Mm.
Umeona? Kwa kweli niliingia na roho moja ya ujasiri sana.
Mm.
Kapiga simu nyumbani
Nyumbani kwenu.
kwetu.
Mm.
Umeona, nikawa vile wanijali. Umeona? Yaani mtu anayenipigia naona kama ananichanganya tu yani.
Mm.
Nikakata simu. Nikampigia, kuna mtu mmoja anaishi Kiseke huko.
Mm.
Nikampigia simu, bwana kuna 1 2 3 huku mimi mke wangu. Yaani hii hali imetokea ghafla tu yani. Anaambia kwamba anaumwa afu saizi mkono umekakamaa, meno yamebana, afu anakoroma.
Mm. Mm.
Je, unanisaidiaje? Anambia kwamba hapo nje kuna moto.
Mm.
Kaambia nje hapo nahisi kuna jiko ila bado haijamwagiwa nini? Maji hajazimwa.
Mm.
Basi chukua kikombe, uweke maji kwenye kikombe, alafu kachukue ule mkaa wa moto, uweke nini? Kwa kikombe.
Mm.
Kweli mimi kwa roho yangu ya ujasiri nikatoka nje nikafungua mlango.
Mm.
Nikachukua moto, nikaweka kwenye nini? Kwenye hicho kikombe ambacho kina maji. Nikafika, nikambonyeza humu hivi.
Mm.
Humu. Nikambana humu. Akaachia, nikamnywesha. Alafu ambapo mvute nywele ya utosini. Nikamvuta nywele ya utosini.
Utosini. Mm.
Nikaona mtu fanyeje? Kalegea.
Ehe.
Sema hii ni nini?
Mm.
Umeona? Ndani ya dakika 5 mtu kalegea. Maana napigiwa simu na watu wa nyumbani. Tupo hapa getini. Umeona?
Wote nyumbani kwenu sasa.
Sasa wazazi wangu sasa mimi.
Mm.
Tupo hapa getini ambayo ni mkubwa wangu na mama yangu mzazi.
Yaani maana ulipokuwa unakaa hapo ni karibu na kwenu.
Ni karibu na nyumbani.
Okay.
Umeona? Nikaenda kuwafungulia. Kaingia naye kumkuta mwanamke hajielewi. Zulfa hajielewi wala nini. Umeona? Mtoto mwenyewe amelala hajui anachoendelea.
Mm.
Vipi? Ndio hali kama hii ilikuwa ni 1 2 3. Sababu mtu ghafla tu anashangaa kabana meno, umeona? Mkono kaka vile mtu kapigwa nini? Kapigwa stroke.
Ah.
Umeona? Baadaye mama nyumba akaamka. Umeona? Hapo sijamwambia hivyo, sikia fungua fungua geti ni akatoka.
Mm.
Umeona? Hapa labda kuna nguvu za Jesus, si mafuta ya upako, si nini, si nini.
Huyo mwenye nyumba sasa.
Mwenye nyumba anasema hivyo, si mafuta ya upako, si nini. Si akanyunyizia nyunyizia mle ndani nini. Umeona?
Mm.
Mimi roho yangu hainipi.
Mm.
Umeona? Tangu nimuoe, si ndio? Mwaka wangapi? Hii tatizo haije kutokea. Leo kuna nini?
Mm.
Umeona? Sasa baadaye kidogo mwanamke alipopata fahamu, kaniambia kipindi nafunga mlango kuna paka mweupe nimeona nje.
Mm.
Umeona?
Mm.
Paka mweupe. Ah, ulimuona nje?
Mm.
Kwa hiyo ndio kwamba umeona nje, unafunga mlango kuja ndani, umepanda kitandani na ndio hiyo hali ikatokea.
Mm.
Umeona? Kaambia eh. Ah. Basi hamna shida. Alafu anasikia ndugu zangu.
Mm.
Umeona? Ah. Na mimi kweli uamuzi niliochukua wavyo ndugu zangu, si ndio? Ikabidi kwamba nifanyeje? Nipige simu. Nikapiga simu. Kwa hiyo mtu ananiambia kwamba chukua kitu fanya kitu fanya fanya hivi.
Mm.
Nikapiga simu nikamwambia, ah, bwana huyu mama saizi kazinduka, ame kwamba ataona paka mweupe huku nje, umeona?
Mm.
Sasa sijajua ni kitu gani.
Mm.
Ah, kaambia kwamba yule sio nini? Sio paka.
Nani alikuwa anakuambia hivyo sasa?
Yule mtu ambaye kwamba nilimpigia simu ili kwamba mbona mkangu wa shida moja mbili tatu, akaambia kwamba nichukue mkaa wa moto.
Ah, alikuwa ni nani? Alikuwa ni mtaalamu au alikuwa ni Okay.
Ni mtaalamu wa kienyeji.
Mm.
Umeona? Akaambia yule sio paka.
Mm.
Umeona? Yule ni mtu. Na wewe ungeenda kuoga, wewe mwenzio alikuwa anaondoka.
Ah.
Umeona?
Kwa kumbe ile purukushani kwamba anakuambia kaoge, unaambia mimi sitaki kuoga, kaoge, mimi sitaki kuoga, manake ilikuwa
Kaoge kaoge. Ehe, kwamba mimi ningetoka kwenda kuoga sababu ndani saizi ningekuta mtu tayari hayupo, sababu pangekuwa hamna mtu yote wa kumsaidia zaidi yangu mimi.
mm. Ameshakufa. Ah.
Umeona? Na mtoto amelala, kwa hiyo nani angemsaidia? Sababu mtoto wewe uweze kumsaidia mama yake hana.
Bora nilikuwa hata macho angepiga hata kelele.
Ehe, angepiga hata kelele.
Mm.
Umeona? Ah, kwa hiyo moja mbili tatu kweli, nikamwambia ila laleni. Si ndio?
Mm. Mm.
Nyinyi msio na wasiwasi. Umeona?
Mm.
Patakucha salama, si ndio? Ila angalia utaratibu mwingine.
Mwingine
Kweli bwana, tukalala. Sio kama unalala ile fofofo. Hapana. Unalala huku mwenzio unamtikisa.
unamwangalia. Uh-uh.
Mama vipi? Umeona? Huku maisha yafanyeje? Yanaendelea. Umeona? Kweli Mungu akasaidia pakakucha salama. Ila wa kwao nilikuwa sijamwambia mtu aina yoyote.
Yoyote.
Kwanza baba yake mpaka ndugu zake hamna mtu yoyote nimpigia simu.
Mm.
Umeona, nilikaa kimya sababu najua kwamba ningepiga simu kwao ningewashtua kwamba ni moja mbili tatu.
Imekuwaje?
Basi acha ni naloa nini? Naloa ya kiume.
Ya ujasiri.
Asubuhi pamekucha. Kabisa sasa mama, tutaka twende kwa nilikuwa pia tueleze. Alafu twende kwa huyu mtu ambaye kwamba tumpe simu usiku.
Mm.
Na yeye mwenyewe hakuwa ajui kinachoendelea. Ya mimi ndio tena nifanyeje? Nilimsimulia. Umeona? Ilikuwa kwamba ni moja mbili tatu.
Mm.
Ah, ni hivi na akawa anapenda kuwasimulia. Ah, sasa muangalie. Muangalie sana.
Mm.
Kweli tukawa tumeenda kwa mtaalamu. Tukaangalia, kaambia bwana, yani wewe una mizimu mikali sana.
Mm. Wewe sasa mwanaume.
Ambayo ni mimi. Kama ungetoka ungeliliwa kwa na mwanamke.
Mm.
Umeona? Wangekulilia mali hujatoa. Umeona? Ungelipia maiti.
Okay.
Umeona?
Mm.
Kweli bwana, tukaangalia. Ah. Bwana, hiyo sehemu mnaokaa ni moja mbili moja mbili tatu.
Tatu. Mm.
Umeona? La sivyo shauri zenu.
Huyo mtaalamu sana nakwambia.
Huyo mtaalamu huyo. Sasa mimi nikapuuzia, nikamwambia hebu unaweza kusaidia hata dawa yoyote ya kwa anatumia tumia ili hali yake ndiyo kwa namna gani akae sawa.
Kae sawa.
Akamwambia kwa dawa mimi nitawapa, ila haina gharama sababu wewe ni mtu wangu, sio mbaya.
Mm.
Umeona, wewe utanipa 10,000 tu ili
Mambo yaendelee.
mambo yaende taratibu.
Mm.
Kweli bwana, nikawa nimepata ile dawa, akawa anakunywa, nyingine anaoga, maisha yanaendelea. Sasa jamaa wangu, kadri ya siku zinavyozidi kuendelea, umeona mwanamke matatizo hayaishi.
Mm.
Umeona? Nakumbuka tumekula mwaka mpya.
Mm.
Umeona? Kama leo tarehe 1 tumekula naye mwaka mpya vizuri, vizuri safi, yani tunasherehekea vizuri kabisa yani.
Mm.
Huwezi amini yani.
Mm.
Mtu haumwi wala nini. Hiyo tarehe 1, tarehe 2 mtu yuko vizuri, tarehe 3 mtu nakazidiwa.
Mm. Mm.
Bwana, mimi nipo kwa shughuli zangu.
Eh.
Pipiki na mtu na mimi na pipiki yangu hii mpya, maisha yanaendelea bwana.
Mm.
Kwa mimi nimezidiwa. Nimezidiwa. Hapo nilikuwa Kirumba.
Umezidiwa? Unajua bwana, unapopata taarifa kwa mtu unayempenda, umeona, na ni mke wako unaishi naye, kwamba amezidiwa, lazima akili ichanganyikiwe.
Mm. Changanyikiwa, changamke.
Kweli nilikuwa na abiria yule abiria, nikamwambia bwana, hiyo langu utaniletea, sababu mke wangu amezidiwa.
Mm.
Umeona, namba ni mwangu mke wangu nijue kwamba anaumwa nini nini kinachomsumbua.
Ah. Mm.
Nikaja moja kwa moja mpaka kwangu.
Mm.
Kufika kwangu bwana, unaweza ukalia hata kama ni wewe.
Ah.
Unaweza kufanyaje?
Kalia.
Ukalia yani. Hai, mwanamke alikuwa anatembea yuko wima. Lakini sasa nimemkuta, si ndio? Amekaa kwenye kochi kainama hivi.
Mm.
Vipi mama? Zulfa vipi? Ambia se baba Salma naumwa. Naumwa? Nachoomba, si ndio? Unipeleke nyumbani. Umeona?
Mm.
Nende nikagulia wapi? Nikagulia nyumbani.
Nyumbani.
Kaambia hivi kwa nini usiende kugulia kwetu?
Mm.
Umeona? Hapana. Mimi naomba unipeleke nyumbani, nikagulie nyumbani.
Mm.
Kaambia mimi nakuomba sana mke wangu. Umeona?
Mm.
Naomba kugulia wapi? Nyumbani kwetu. Umeona? Mimi kila kitu nitakuwa nafanyaje? Nitakuwa natimizia.
Na matumizi.
Mwanamke akagoma.
Mm.
Umeona? Akampigia simu mdogo wake wa kike. Umeona? Mdogo wake akaja. Mle ndani kwa kuna mchele, umeona? Kuna mboga ambayo kwa kuna nyama ambayo ilikuwa imechemshwa tu haijaungwa na nini. Kwa kuwa kaamua kwamba akagulia nyumbani sio mbaya, sababu mimi sasa hizi sina muda wa kufanyaje?
Mm.
Sina muda wa kupika.
Ah.
Umeona, nitakuwa nakula hotelini au sometimes nenda kwa nakula, maisha fanyaje? Maisha yanaendelea.
Yeah, yeah.
Umeona? Kweli mtu wake akaja, nikampa vile vitu akabeba, sababu sio mbali na sehemu nilikuwa naishi. Afu yeye mgonjwa, nikampaka kwa nini? Kwenye pikipiki.
Mm.
Nikampeleka mpaka wapi? Mpaka kwao. Kufika kwao, ese kama vile ndio hali inazidi kufanyaje?
Badilika.
Inazidi kubadilika.
Mm.
Sema hii ni nini? Umeona? Nilichofanya.
Mm.
Ambia basi twende wapi? Twende hospitali. Umeona?
Aha.
Labda tuangalie na swali labda kwa nini kuna shida.
Mm.
Umeona? Kwenda hospitali kupimwa, hamna ugonjwa wa aina yoyote, kwamba ana upungufu wa damu.
Yote. Wakwambia upungufu wa damu.
Ni upungufu wa damu. Kwa hiyo upungufu wa damu ndio mtu sometimes anakuwa na stroke au anakuwa na nini?
Mm.
Hii ni shida gani? Umeona?
Mm.
Bwana, cha msingi hapa mnunulie vidonge vya kuongeza damu. Na ile dawa ambao wanakunywa wanawake wa nini? Kwenye mimba wale wajawazito.
Ah.
Kweli bwana, pale nikapambana, vipimo vyote shilingi ngapi nikalipia. Umeona?
Mm.
Hiyo dawa kuongeza damu nikanunua, umeona? Na hivyo vidonge nikachukua. Mwanamke karudi kwao. Akaenda kutumia dawa. Ili kama ni damu kweli utajua.
Mm.
Lakini kila siku ya Mungu, umeona, panapokucha, jua linapowaka, hali inazidi kufanyaje?
Badilika.
Kubadilika.
Ah.
Kasema hii sio damu. Umeona?
Mm.
Kama mtu damu, lazima mwili ukiangalia hivi mkono wake ni mweupe. Umeona? Macho meupe. Umeona? Si upungufu wa damu.
Ah.
Mbona macho yako yako hivi? Umeona? Mikono yake iko hivi. Ni damu kweli? Mbona miguu inazidi kuvimba?
Mm.
Umeona? Kapimwa, hana ugonjwa wa aina yoyote. Labda upungufu wa damu. Kuna shida gani?
Mm.
Kweli bwana, kuna mtaalamu mmoja wa kienyeji alikuwa anaishi Butuja. Umeona?
Mm.
Ikabidi bwana twende Butuja pale. Umeona? Kama kawaida yangu yani, sababu ni mtu ninayempenda na mtu ambaye kanitolea mtoto ambaye nampenda. Umeona? Nasema kwamba hapana, acha nipambane na mke wangu ili akae vizuri.
Pesa. Eh.
Kwenda pale tuangalia.
Mm.
Yaani shida yote tunachoambiwa kwamba si ndio? Bwana, hiyo nyumba uliohamia sio nyumba. Umeona?
Mm.
Pale mnachezewa. Umeona?
Mm.
Na mbaya ni mama mwenye nyumba wapo hapo. Umeona?
Okay.
Sasa mimi siamini kama kweli mwenye nyumba ndio mwenye shida.
Mm.
Umeona? Nikamwambia sasa hapa utanisaidiaje?
Kwani ulikuwa amini kama mwenye nyumba ndio mwenye shida, yani kwa muonekano wake au kwa jinsi alivyo afanani na hivyo vitu ambavyo watu wanavisema au ni nini?
Unajua, unasikia?
Mm.
Acha nikwambie ndugu yangu. Umeona? Mpaka sasa hizi mimi nakaa na wewe. Umeona? Ni vitu ambavyo tayari vinaonekana.
Eh.
Na ndio maana kwamba nimeamua, si ndio? Niongee mbele ya jamii.
Na jamii isikie.
Nijifunze kitu.
Ehe.
Mm.
Unajua, unasikia, usimuone mtu kwa sura. Kwa kwamba huyu mtu ni mtu msafi sana. Umeona eh?
Mm.
Au kumwona kwamba mtu mchafu, kwa kwamba huyu mtu ni mtu wa ovyo sana.
Eh.
Hapana. Yaani muonekano wa yule mama mwenye nyumba, si ndio? Hata wewe mwenyewe uweze kumfikiria.
Mm.
Umeona, ni mtu ambaye ni mcheshi, anaongea na kila mtu. Umeona? Mimi mwenyewe kile kitendo kwamba naambia kwamba mwenye nyumba wako ndio shida, nilikuwa siamini.
Mm. Eh. Ulikuwa uamini kwamba inawezekanaje?
Umeona?
Eh.
Ila mimi kitu ambacho nilichoongea tu basi, hebu naomba kwamba mke wangu afanyeje? Mke wangu apone.
Hapana. Eh.
Ehe. Sikutaka mengi.
Mm.
Umeona? Eh? Wala sikutaka nimchukie mwenye nyumba wangu.
Mm.
Umeona? Ili mradi kwamba tu mke wangu afanyeje? Mke wangu apone.
Mm.
Umeona? Sasa yeye anasema, sasa kijana, mimi nitakusaidia. Je, umejipangaje? Kaambia mzee, mimi ni 50,000. Ah, she. Kwa tatizo alionalo hili, si ndio? 50,000 haitoshi. Huwezi amini. Nichanganyikiwa akili kwa muda. Umeona? Eh? Huku nauguza, huku niingie barabarani nitafute hela. Umeona, huku nifanye nini? Nipate hela ya kula ya tumizi ya kila siku kwa huyu mwanamke, bado mimi mwenyewe nijidumie.
Ule fanyeje?
Umeona? Nifanyeje? Si ndio? Ase akili iliruka. Umeona? Ase nikamwambia mzee, mimi ni 50,000, hebu mimi nitakusaidia, nipe 100,000.
Mm.
Kweli sikubisha. Umeona? Imani kwamba mwenzangu na mimi awe na afya kama ya kwangu.
Mm.
Umeona? Arudi kwenye hali yake ya nini? Ya zamani.
Kawaida. Eh.
Umeona? Kweli nikatoa 100,000. Akafanya mambo yake nini? Akawa anatumia dawa. Umeona?
Mm.
Tumia dawa. Lakini jinsi anavyotumia dawa, si ndio? Mimi naona kama vile hali bado iko pale pale.
Eh, kama inazidi.
Ehe, baadaye kwamba mtu anatumia dawa, si ndio?
Mm.
Ile hali ipungue, lakini bado hali inaongezeka.
Inazidi.
Umeona? Nikasema sasa hii ni nini?
Mm.
Umeona? Hii ni nini? Ah, baadaye nikakaa na baba mkwe wangu. Niambia sasa huyu nimempeleka huku. Mbona bado ni hivyo hivyo? Kaambia mtoto wetu sisi umemchukua akiwa mzima. Umeona? Kwa maana wewe fanyeje? Umtibishe ili arudi kwenye nini? Kwenye hali yake baba mkwe.
Baba mkwe.
Sasa hizi huyu, si ndio? Sio mimi mali yangu. Huyu wewe ni mali yako. Japo kaudi nyumbani kwangu hapa, lakini wewe nani? Ni mali yako.
Mm.
Umeona? Wewe pambana, mwana mke wako afanyeje? Mke wako apone. Sema sio mbaya. Nikampiga tena simu mtaalamu wa Kiseke. Umeona?
Mm.
Bwana ni 1 2 3. Umeona? Hapo muda wa kufanya kazi mimi sina.
Eh.
Umeona? Na dina mgonjwa. Hapo nafanya kazi pipiki hiyo.
Moja.
Pipiki moja. Umeona? Mpaka tena Kiseke. Umeona?
Mhm.
Nikapambana naye. Bwana, na penye naambiwa hayo hayo. Umeona? Bwana mwenye nyumba yako ndio ana shida. Umeona?
Mahali unapokaa.
Ehe, yani hapo unapokaa natakiwa ufanyeje? Uhame.
Mm.
Umeona? Hapo kuna shida. Umeona? Huyu si ndio utampoteza. Fanya juu chini umtibu huyu.
Mm.
Kaambia kwa hiyo anasumbuliwa na nini? Umeona pale, si ndio? Kapigwa kipande. Yaani maisha unayoishi wewe na naishi mwenye nyumba ni maisha tofauti. Umeona? Sababu kitu unachoemea wewe, mke wako anapikia nje.